Kumekuwepo na wafanyabiashara ambao kwa makusudi kabisa wameamua kukiuka maelekezo ya serikali ya kuuza sukari kwa bei elekezi na kuuza sukari kwa zaidi ya shilingi 5,000. Kwa zoezi la ukamataji kwa mkoa wa Dar es Salaam limeendeshwa kwa takriban mwezi mzima. Tutafanya operation mkoa wa Dar es Salaam kwa kukamata wafanyabiashara wote ambao wanauza sukari kinyume na bei elekezi. Na hapa tulipo tuko wilaya Ilala, maeneo ya Tabata Mawenzi na Tabata Kimanga, ambapo tumeshakamata jumla ya wafanyabiashara 6 ambao wanauza sukari kati ya shilingi 4,500 mpaka 5,500 kwa kilo moja, kitu ambacho ni kinyume na maelekezo ya serikali ya kuuza sukari kwa bei elekezi. Aidha, Watanzania wajue kwamba sukari hizi ambazo zimeingizwa nchini kwa ajili ya kuziba pengo la uzalishaji zimesamehewa kodi kwa maana ya import duty pamoja na ile kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT, ili kumpa unafuu mlaji wa mwisho. Kwa mfanyabiashara anapouza kinyume na bei elekezi, ina maana anaibia serikali VAT ambayo imesamehe pamoja na kodi kwa maana import duty. Hela hizi ambazo serikali imesamehe zingeweza kutumika kwenye miradi ya maji, barabara na umeme na vitu vingine na elimu bure, lakini serikali imeamua kusamehe ili kumpa Mtanzania wa mwisho unafuu wa bei ya sukari, kwamba anunue kati ya 2,800 mpaka shilingi 3,000. Kwa nitoe onyo kwa wafanyabiashara wote kuuza sukari kwa bei elekezi. Unapouza sukari kinyume cha bei elekezi, na maana wewe unaibia Watanzania. Kodi ambayo serikali imesamehe kwa sukari hii inayoingia nchini ni hela za Watanzania wote. Kwa wewe mtu mmoja ambaye unaongeza bei kwa sukari au unauza kinyume bei elekezi, ina maana unaibia serikali. Na duka ambalo liko nyuma yangu, huyu anauza sukari, hii ni duka la jumla, ni duka kubwa la jumla. Anauza sukari kinyume bei elekezi, lakini pia hautoi risiti. Kwa maana anaibia mapato serikali. Kwa huyu pia, kwa sababu sisi kama sehemu ya serikali, na maana tuondoka naye, tunaenda kumkabidhi kwa mamlaka ya mapato Tanzania, kwa sababu pia anaibia serikali mapato kwa kutokutoa risiti. Kwa hiyo hili zoezi hili ni endelevu, na mfano kwa siku ya leo limefanyika mikoa 7 nchini na litaendelea kufanyika mpaka pale ambapo sukari nchi nzima itauzwa kwa bei elekezi. Kwa mfanyabiashara ambaye leo hajafikiwa, bado atafikiwa tu. Hakuna mfanyabiashara ambaye hatafikiwa nchi hii ambaye anauza sukari kinyume na bei elekezi. Kwamba kwa nchi nzima bei ya ukomo ni shilingi 3,200, na 3,200 ni kwa mikoa ambayo iko pembezoni. Like kwa mikoa yote Tanzania bara ni kati ya shilingi 2,800 mpaka 3,000. Ni mikoa michache tu, mfano mkoa wa Katavi ndio ambao bei ya ukomo ni shilingi 3,200, lakini mikoa yote bei ya mwisho ya ukomo ni shilingi 3,000, 2,800 mpaka shilingi 3,000. Wafanyabiashara wauze sukari kwa bei elekezi. Ni bora usiuze sukari kuliko kauza sukari kinyume na bei elekezi, kwa sababu tutaukamata. Ni maelekezo halali ya serikali, ni amri halali ya serikali iliyotolewa kwenye gazeti la serikali kwamba biashara wote wauze sukari kwa bei elekezi.